Alaikum popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa Shohadaa Media, nipende kukukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha vijana. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili muda na wakati kama huu. Na mtazamaji, katika kipindi hiki tumemtembelea kijana ambaye anafahamika kwa jina la Rasta Edwin hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Yeye anajihusisha na sanaa ya utengenezaji wa taa. Tutaweza kuzungumza naye na tutafahamu ni changamoto zipi ambazo anakutana nazo katika sanaa hii ya utengenezaji wa taa. Mimi ni Latifa Mohamed kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na nitakukaribisha moja kwa moja tuzungumze na Rasta Edwin ambaye tuko naye hapa kwa siku ya leo mtaa wa Rehua hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na tutafahamu mengi zaidi ambayo ametuletea. Rasta Edwin, karibu sana. Kwa kuanza, Rasta Edwin, tuanze kuzungumzia safari yako ya utengenezaji wa sanaa hii ya utengenezaji wa taa, ulianzia wapi?
Sanaa yangu ya utengenezaji wa taa imeanza muda kidogo. Ni pale ambapo nilikuwa ni katika shughuli za kutafuta riziki za kila siku, kuangalia namna gani naweza ukaongeza kipato. Basi nilikutana na baadhi ya marafiki, tukakaa pamoja, tukashirikiana, tukajifundishana idea tofauti tofauti, ndipo nami nilipojifunza sanaa hii na mpaka na leo naifanya sanaa hii ya taa pamoja na sanaa nyingine tofauti tofauti.
Umetuambia mpaka leo unajifunza, yaani unaendelea na sanaa hii. Je, ni vifaa gani unatumia katika utengenezaji wa sanaa hii?
Vifaa ninavyotumia hasa, natumia vifaa ambavyo vinatoka katika mazingira yetu ya asili sana sana. Kwa mfano, naweza nikawa natumia mbao, naweza nikatumia miti, naweza nikatumia kamba za kusuka, na vifaa vingine ni hivi vifaa vya umeme kama balbu, holda, waya na vitu kama hivyo.
Aha. Rasta Edwin, katika safari yako umetuambia kwamba ulianza na marafiki katika sanaa hii ya utengenezaji wa taa. Je, marafiki hao na wao wanaendelea na sanaa hii ama wameishia njiani?
Marafiki hao, naongelea marafiki sio tu hapa Moshi, ni sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Na marafiki hao ni marafiki ambao wanajihusisha na sanaa, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sanaa, kwa hiyo nilipenda kuwa karibu na marafiki ambao wanajihusisha na sanaa. Kwa hiyo marafiki zangu wale wapo ambao wanaendelea na utengenezaji wa taa, wapo wengine ambao wanajikita katika sanaa nyingine tofauti tofauti.
Tofauti na utengenezaji wa taa, sanaa hii ya utengenezaji wa taa, je, ni sanaa gani ambayo unajihusisha nayo ama biashara gani ambayo unajihusisha nayo?
Sina biashara nyingine ninayojihusisha nayo zaidi ya sanaa, na sanaa ambazo nyingine ambazo naweza nikawa najishughulisha nayo tofauti na taa, natengeneza furniture ndogo ndogo kama meza hizi za kukunja, viti vya kukunja, picha mbalimbali za mfumo wa mbao na saa za ukutani. Natengeneza pia shanga, kamba za mkononi hizi, bracelet za shingoni na vitu vingine vingi tofauti tofauti.
Aha. Basi Rasta Edwin, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika utengenezaji wa sanaa hii?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana kwa kila mtu ambaye anajishughulisha na shughuli zetu za kila siku. Lakini kwa mimi binafsi, changamoto kubwa ambayo naiona ni uelewa wa watu na mapokeo ya watu juu ya kazi za sanaa. Bado watu wengi hawana elimu juu ya kazi za sanaa. Watu wanaamini kwamba ukiwa unafanya kazi hii ni kazi ya watu ambao wamefeli shule, labda wamefeli maisha, wamekata tamaa, au wengine wanachukulia kabisa kwamba sio kazi ambayo inaweza kupatia riziki kama kazi nyingine za kuajiriwa. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo kuanzia kwenye ngazi ya familia, hata wazazi saa nyingine hawakusapoti, wanaona kama vile unapoteza muda.
Ukiwa unaanza, lakini sasa unapokuwa unaendelea wanakuja kuelewa baadaye. Na pia kwa upande wa wateja bado sio waelewa sana, jamii bado haijaelewa, inaamini kwamba vitu kama hivi ni kwa ajili ya wazungu.
Ndio.
Kwa hiyo unapowatengenezea watu unategemea waje kununua, mwisho wa siku wanapita wanaangalia, wanasema tu bana, sasa tumepata wazungu hapa hivi wangeuza sana, lakini wanasahau kwamba hata wao wenyewe wanaweza kununua. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo mimi binafsi nakutana nayo ni uelewa wa watu.
Ndio. Vijana wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na suala la kukosekana kwa ajira. Je, hilo unalizungumziaje?
Kukosekana kwa ajira ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakitegemee kwa nyakati hizi na nyakati zinazokuja, kwa sababu ongezeko la watu linazidi kuwa kubwa na nafasi za ajira zinaongezeka kwa kiwango kidogo sana ukilinganisha na ongezeko la watu.
Ndio.
Kwa hiyo ongezeko la ukosefu wa ajira lazima watu walitegemee. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa watu wanachofanya kama kijana, ningependa kuwashauri vijana wenzangu wawe wabunifu wanapotoka shule au vyuoni, wasitumie ile elimu kama kigezo cha wao kwenda kupata ajira sehemu fulani.
Ndio.
Hapana, mimi ningependa kuwafundisha kwamba waitumie ile elimu ili iweze kuwakwamua wao kwenye changamoto mbalimbali za maisha za kila siku. Wakiweza kufanya hivyo, wakiweza kubadilisha fikra kwenye akili yao hivyo, basi wataona fursa nyingi sana, kwa sababu kila mahali tunapokaa kuna fursa. Kama hapa hivi tulipo, unaona kuna picha kama hizi zimetengenezwa za mawe. Haya mawe hayauzwi, ni mawe ambayo watu wanapita barabarani wanakanyaga, lakini mpaka mtu uje upate akili kwamba haya mawe naweza nikayabadilisha, watu wakaacha kuyakanyaga, nikayawekea thamani, mtu akaja akanunua kwa pesa.
Ndio.
Unahitaji akili ambayo ya ziada.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri vijana wawe wabunifu, wawe wabunifu, waweze kuanzia fursa mbalimbali katika mazingira yanayotuzunguka. Wasiangalie vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao, waangalie vile ambavyo viko nje ya uwezo, na mafanikio siku zote yanakuja polepole, kuanzia chini.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wasiogope kuanzia chini. Ndio.
Tumezungumzia kuhusiana na changamoto hapo awali. Je, kuna mafanikio gani katika sanaa hii ya utengenezaji wa hizi taa?
Mafanikio yapo, mafanikio yapo, na kadiri siku zinapokwenda mafanikio yanazidi kuongezeka, kwa sababu naweza nikasema hivyo kwamba tangia siku nimeanza kutengeneza taa, kwanza nilikuwa siwezi, kuwa natengeneza nakosea, natengeneza nakosea, mara natengeneza haijakaa vizuri. Ningekuwa na roho nyepesi, ningeweza nikakata tamaa nikasema hiki kitu mimi siwezi, lakini kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda, nilikuwa nashawishika kujaribu tena na tena na tena mpaka pale ambapo nilipofanikiwa kutengeneza kitu ambacho kikaniridhisha nafsi yangu. Kwa hiyo mafanikio nayaona ni makubwa, natengeneza taa, wateja wanakuja wananunua, wengine wanakuja wananipa oda kama hizi nyingine hapa ni oda za mtu zichukuliwe. Kwa hiyo mafanikio yapo.
Na kama na hii ni muundo wa taa.
Hii ni shida ya taa. Hii inaitwa kwa lugha za wenzetu inaitwa shade, lamp shade.
Na
Lamp shade.
aha,
Hii hapa inatengenezwa inakuwa hivi. Hii unaweza ukaifunga juu kwenye taa yako ya nyumbani, ukaifunga ikakaa hivi. Kwa hiyo usiku ikawa inawaka inakupatia mwanga, lakini mchana inabaki kama urembo. Pia unaweza ukaitengenezea stendi yake ndogo ukakaa mezani. Badala ya kuwa na taa ya juu, kuwa na taa yako ya mezani kama hii, kama chumbani kwako, pembeni ya kitanda, badala ya kuwa na taa ya juu, unakuwa na taa yako ya pembeni. Au kama ni mwanafunzi anasoma, anaweza akawa chumbani kwake, labda meza yake ya kusomea, anaweza kuweka taa yake pale, ndio inamkusanyia mwanga, badala ya mwanga kwenda sehemu zote, inakuwa mwanga uko pale pale, anapata kusoma kwa utulivu.
mwanga uko pale pale.
Asante sana Rasta Edwin. Na wateja wako wa kununua bidhaa hizi ni akina nani?
Wateja wangu hawabaguani, hawabaguki. Wateja wangu ni watu wote, watu wote wateja wangu, kwa sababu tangia nimeanza kufanya biashara maeneo haya, watu wengi wanakuja, wazungu wanakuja, Waafrika wenzetu wanakuja. Kwa hiyo watu wote ni wateja.
Sawa. Na ushauri gani ambao unautoa kwa vijana kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa vijana kwamba vijana tu wafanye kazi, vijana wafanye kazi, kwa sababu najaribu kuangalia sasa hivi vijana wenzangu wengi na vijana ambao wanakuja nyuma yangu, naona wako baadhi ambao wanafanya kazi kwa bidii, lakini naona kundi kubwa la vijana hawapendi kufanya kazi, na kazi wanazopenda kufanya ni zile kazi rahisi rahisi, nyepesi nyepesi, ambazo zitachukua muda mrefu sana. Wanapenda mafanikio yale ya haraka. Kwa hiyo mimi ningependa kuhamasisha vijana wakae chini, wafanye kazi kwa utulivu, waweze kufikia malengo yao, kwa sababu maisha yamebadilika sana. Maisha tuliokuwa tunaishi kipindi cha nyuma sio sasa hivi, kwa sababu kwa hiyo vijana wasipofanya kazi, basi baadaye hawatakuja kuwa na familia zenye maendeleo, zenye mafanikio. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, wafanye kazi.
Sawa, shukrani Rasta Edwin. Naam, mpendwa mtazamaji wa Shohadaa Media, natumai umejifunza mengi katika sanaa hii ya utengenezaji wa taa na vifaa vingine ambavyo Rasta Edwin ameweza kututajia katika eneo lake hili ambalo anatengeneza. Nipende tu kukaribisha katika kipindi kingine. Mwanzo wa kipindi hiki ndo mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vijavyo. Natumai umejifunza mengi mengi zaidi na umeweza kuelimika, na mimi nikutakie jioni njema.
Umefanikiwa.